Mjomba.
Naam, karibu.
Asante mjomba.
Na
Bwana mjomba, mimi nimekuja hapa kuna matatizo yamejitokeza. Nimeona nije nikwambie.
matatizo.
Mjomba. Na matatizo haya mjomba yanamhusu Chesa.
Chesa huyo kwangu?
Huyu huyu mwanao.
Ehe.
Hivi mjomba, unajua kama Chesa kaachana na mke wake?
Unasema?
Ah, mjomba, mbona Chesa kaachana na mke wake sasa hivi mwezi unaenda?
Mwezi?
Ndio.
Sasa hajaniambia.
Mimi nilijua amekwambia kwa sababu mimi Chesa nishai kuongea naye. Nikamwambia kamwambie mzee ili akamalize ile tatizo.
Hajaniambia. Tatizo?
Inavyosemekana mjomba, yule mwanamke anasema kwamba Chesa anamwachia pesa ndogo. Kwa hiyo ndio maana akaondoka pale nyumbani. Kwa hiyo kaondoka sasa hivi mwezi. Tulijitahidi kuongea naye lakini yule mwanamke ameondoka zake mjomba.
Unajua Chesa akili yake sio nzuri.
Na kiukweli akili yake kweli anaijua mwenyewe kwa sababu sasa hivi tunafikia hatua sasa hivi kama anaenda kuchanganyikiwa kwa sababu analia. Unaweza ukamkuta analia mwenyewe, anaongea maneno yasiyoeleweka. Ndio maana mimi nikachukua jukumu la kuja kukuambia mjomba.
Chesa amefika hatua ya kwenda analia njiani.
Mjomba. Yaani mpaka leo nimekuja kukuambia wewe, nimeona yani hali yake imezidi kuwa mbaya.
Basi nimekusikia mjomba, ngoja nitalifanyia kazi.
Si unajua mjomba, tusaidie. Unajua sisi vijana tunaweza tukajifanya tunajua, kumbe tunaungua jua. Kwa hiyo mjomba, naomba tusaidie kwenye hilo.
Sawa sawa, ila sasa na wewe ujifunze.
Ndio. Ndio mjomba.
Unaona anayefanya mjinga mwenzio
Mjomba, kiukweli mimi bwana, mambo ya wanawake hapana, sina kabisa mjomba.
eh?
Kweli mjomba. Mjomba, bwana mjomba, mimi naenda bwana.
Haya mjomba, karibu, nakwenda kulifanyia kazi hilo.
Haya mjomba, siku nyingine. Haya. Haya anko.
Haya.
Ah.